Kile ambacho alichokiona Snura inawezekana mama yake hakukiona, kwa sababu kanuni ilivyo, nia mahala pake ni katika moyo, watalaffudh biha sunna, na kuitamka hiyo nia ndio inakuwa sunna na inamfanya mtu sasa awe amejua, ala, kumbe huyu fulani anakusudia kitu fulani. Sasa hakudhihirisha. Na swala zima la usiri ni bora pia. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, yani kwa maana jisaidie ewe mwanadamu katika kufanya haja zako zinakwenda sawa. Tena kwa kufanyaje? Bil kitmani, kwa kuficha siri. Yani jifiche kabisa kabla ya kulidhihirisha jambo lako. Kwa nini? Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu siku zote kila mwenye neema lazima maneno maneno yaje au ahusudiwe na mfano wa hayo. Kwa hiyo inawezekana pia alikaa akatafakari Snura, akaona hebu kwanza nikae nalo mwenyewe nisionyeshe ishara au dalili za aina yoyote, na akawa hivyo. Ndio maana mzazi anasema sikuwahi kuona dalili za yeye kuacha, imekuja kama ghafla, lakini mwenyewe alishaanza kuacha muda mrefu katika hali ya namna hiyo. Hii ni kheri na ni neema kubwa kwake Snura na kizazi chake na hata kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Naam.
Sheikh Diwani, mara mwisho kuja ama kuzungumza mimi na wewe ilikuwa ni swala la Harmonize kuweza kwenda tofauti kidogo na dini ilivyo. Alisema kwamba huenda Mungu kama ni mwanamke kitu kama hiko, na ulizungumza maneno mengi na kuna dua ambayo ulisoma, baadaye Harmonize aliweza kuomba radhi kwa Waislamu. Mwisho wa siku mambo yakawa yapo sawa bin sawia. Kwa hiki ambacho kitendo dada yetu Ukti Snura amekifanya, uweze kumshauri na yeye labda ama kuna wasanii wengine wabadilike, waache mambo kama yale, masuala yao ya matatu wafute, wamrudie kwenye Mungu, wamrudie Mungu.
Mimi katika wasanii ambao nawatarajia na nawatamani sana warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, karibu wote, lakini zaidi haswa kuna Alikiba natamani sana. Lakini kwa hao wanawake kuna huyu anaitwa nani, Shilole. Huyu ndio natamani zaidi, kwa sababu Shilole kama atarudi kwenye dini, wengi watarudi katika dini, naamini hivyo, na inshallah ipo siku Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Huku kwa Diamond huku bado yeye bado msimamo ni mkali sana kwenye mziki bado ana msimamo mkali sana kwenye mziki, lakini ishara nyingi zitakuja kwa, naamini kabisa hawa wote ishara nyingi sana za kurejea kwa Mwenyezi Mungu wanazipata. Wanazipata kabisa, kwa maana kuna sehemu mtu anakwenda au kuna hatua anazipitia, anaona kabisa zinamwambia hatua hizi huku ninapoelekea si mahala palipo sahihi, lakini bado tu mtu anasema subiri kesho, subiri kesho, subiri kesho. Hiyo inakuwa hivyo, kwa anakuwa mutasawif. Ni mtu anasema subiri kesho, ikifika labda itakuwa hivi, subiri kesho labda itakuwa hivi. Mimi niwaambie insha Allah, na watamania sana warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku ambako kwenye dini huku ndio kwenye manufaa, kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi sana, maisha ya akhera ndio marefu zaidi. Mimi nimewahi kutembelea pale Bagamoyo, nimekuta kuna kaburi pale, naambiwa aliozikwa hapo ana miaka 700 na zaidi. Sasa maana yake maisha marefu yapo kaburini, na hapa duniani tunapita tu, tena ni muda mfupi sana ambao tunaopita, mdogo mno, lakini unatudanganya. Kwa hali hiyo nawatamania wasanii wengi tu warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Kwenye wasanii hapo umemtaja Alikiba, umesema unatamania siku arudi, ukasema Diamond kwamba huoni kama atarudi kwa mambo yake, lakini Harmonize hujamtaja. Kwa nini? Mimi naona kama ni mtu naye ambaye ana hofu kwa kile ambacho amekifanya, akakosea, akajaribu kuomba radhi, mwisho wa siku mambo yamekaa sawa. Huoni na yeye ipo siku huenda akaretire?
Ni kweli kabisa, Harmonize pia na yeye ana chembe fulani ya imani. Yaani huo ni ukweli kabisa usiopingika, ana chembe fulani ya imani. Unajua siku zote tunasema, yani mtu ambaye bila shaka anajua ipo siku atarejea kwa Mwenyezi Mungu, huwa anakwenda mbele, baadaye anarudi nyuma. Yaani utafanya ambayo utakayoyafanya, lakini kuna wakati tu utaona nafsi inakwambia hapana, huku ninapoelekea pamekuwa mbali zaidi, hebu nirudi angalau hatua kadhaa nyuma, katika hali za namna hiyo. Pamoja tunaona hivi tunasema kwamba hata huyu Diamond haonyeshi dalili, lakini na yeye pia kuna wakati fulani unaona kabisa kuna vitu fulani hivi vya kidini ana hofu hofu fulani hivi, yani ile nafsi inamjia, na hii inawezekana ikawa ni yale maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia kwa maana mtu akiwa na la ilaha illa Allah katika moyo wake, basi bila shaka mtu huyu kwanza hawezi kuishi motoni milele. Atakaa motoni lakini baadaye atatoka. Lakini sasa haya si ya kuyafikiria sana, kwa sababu mwanadamu inatakiwa aiandae akhira yake yeye mwenyewe. Na bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake inajua zaidi. Yani sote, kila mmoja akikaa akijitathmini anaona mimi bana, kwa ninayoyafanya kimya kimya huku sidhani kama kwa Mwenyezi Mungu nitatoboa. Unajua kabisa we mwenyewe. Na kuna wakati fulani nasema mimi kwa huyu mimi mcha Mungu kabisa, kwa huyu mimi ni mcha Mungu kabisa, kwa sababu alikofika huyu mimi siwezi kwenda huku, nitaishia hapa tu. Wapo watu wa namna hiyo. Tunafanya makosa kwa sababu kila mwanadamu ni mfanya makosa, lakini tunatofautiana uzito wa yale makosa ambayo tunayoyafanya. Kwa hiyo mimi niseme tu, nawatamania sana wasanii wengi kabisa warejee katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alishawahi kuhadithia yule ambaye alikuwa pia mwanamuziki Sumali, amewahi kuhadithia mkasa mzito uliomfanya yeye kuamua kuacha muziki. Alihadithia mkasa mzito sana, na mimi nilimtazama katika ule mkasa nikasema hii ni ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naye amehudumu, hajarudi kwenye muziki.
Hawezi kurudi yule, hawezi kurudi kwa sababu kila utapomuona yeye yupo katika misingi iliyo sawa sawa. Inshallah na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe husnul khatima, mwisho mwema, kama jinsi ambavyo nasi pia tunauomba mwisho mwema Mwenyezi Mungu atujalie. Naam, yeye aliwahi kuhadithi akasema mambo makubwa tu. Akasema aliwahi kwenda Dodoma kufanya show, lakini alikuwa anakataa, nafsi inamkataa, lakini akaona ngoja tu niende. Akaenda pale tena, siku hiyo hakupewa hata shilingi 100. Kaweka mafuta kwenye gari yake ye mwenyewe, kaenda mpaka pale. Ilipofika wakati wake wa kuperform, umeme ukakatika. Cha ajabu, umeme umekatika pale, taa zote zimezima, lakini amplifier inafanya kazi na ye akisema anasikika, lakini umeme hakuna, haonekani. Nafsi ikaanza kumwambia, au ndio yale mambo ambayo mimi nimeshaweka katika nafsi yangu kwamba nisije katika haya majambo. Anasema nilivyotoka kule sasa, cha ajabu tena Mwenyezi Mungu anatisha. Baada ya kutoka kule sando zile oda sando zikawa zimeongozana, napigiwa simbana, kuna show natakiwa kiasi, kuna mtu anataka kupa milioni 7, milioni kadha, show sehemu fulani. Anasema mimi nina show zingine 5 kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo wakati anasema, mimi mwenyewe nikijiangalia mfukoni shilingi 100 sina, lakini ile tu hali ilivyonijia nikaona hapa Mwenyezi Mungu ananikumbusha jambo. Na mimi naamini pia hata hao wengine wallahi wanakutana na vitu ambavyo vinawaambia kabisa wazi wazi kabisa tukio hili si la kawaida, ni la nikumbusha jambo fulani, ila wanapuuzia tu. Mimi naamini hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, kila mmoja kwa wakati wake akaye tafakari mwenyewe, na kila mmoja kwa wakati wake akaye jiulize mpaka lini. Kigoma kule kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Fadimo. Na kama alitakiwa kijana huyo, yani alitakiwa mtu kuwa msanii mkubwa kuliko Diamond, alikuwa ni huyo kijana anaitwa Fadimo. Diamond mwenyewe alikuwa anakwenda kwa huyo kijana kusikiza material gani anavotoa huyo kijana. Kwa kijana alikuwa hatari sana. Lakini sasa imekwenda imefikia wakati akaona sitaki ya maisha. Naye aliacha hivi kama unavyomuona Snura. Baada ya kuacha hakukaa muda mrefu, kama ilizidi sana ni miezi 9 mpaka mwaka, kafariki. Lakini amekwenda kwa Mwenyezi Mungu, ana alama zote za wema, zote za wema anazo. Ndio maana tunasema na Mwenyezi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimwomba Mwenyezi Mungu msisahau kuomba vitu vitatu. Kitu cha kwanza, muombeni sana Mwenyezi Mungu afya. Ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza omba afya, kwa sababu afya ndio msingi wa kila kitu. Ukiwa mzima unaweza kufanya mambo yako, ukiwa mzima unaweza kushughulika na kutafuta riziki zako, kuhudumia familia yako na mfano wa hayo. Na jambo la pili, usisahau kuomba husnul khatima, mwisho mwema, mwisho mzuri, kwa sababu kuanza vizuri inawezekana, lakini je, utamaliza vizuri? Kuanza vibaya inawezekana, je, utamalizaje? Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba nijalie mwisho mwema. Basi Ukiupata mwisho mwema, wewe umefaulu katika hali, yani sekunde moja ya uhai wako pale unapomaliza ndio penye thamani zaidi kuliko maisha yote haya ambayo tumeishi katika hali za namna hii. Kwa hiyo ni kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa tumalize shehe. Dua labda kwa Snura ama na wasanii wengine wabadilike, wamwende Mwenyezi Mungu.
Mimi na waombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe kwanza Snura katika dini yake, yeye pamoja nasi pia, na atusamehe pamoja na kumsamehe zile zalal, kwa maana kule kuteleza teleza katika makosa ya hapa na pale, kwa sababu sote ni wanadamu. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu tunamuomba pia na wasanii wengine tena wakubwa wakubwa wenye majina makubwa, Mwenyezi Mungu awarejeshe katika njia iliyokuwa sawa sawa kwa hurma na utukufu wake Allah ya Rabbal Alamin. Subhanaka Allahumma insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nas'aluka Allahumma khaira wal qabul, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillah.